Business structures wa Kimani Wamatangi, governor wa Kiambu County, zilibomolewa jana na mama polisi wakiongozwa na Kipchumba Murkomen, CS of Internal Security. So mapolisi walienda pale, hizo mjengo ziko pale Nyayo karibu na Rubis Petrol Station. Kipchumba Murkomen aliongoza mapolisi wengi sana waende wabomoe vitu za Kimani Wamatangi. Kipchumba Murkomen, power is temporary. Hii kiburi yote mnakuwa nayo kwa hii serikali, hii kiburi siku moja itawageukia na mtalia kulia. Nakumbuka wakati wa Uhuru Kenyatta alikuwa kwa mamlaka, Kipchumba Murkomen siku moja alilia mpaka akatoa machozi, lakini saa hii yeye ndiye anatesa watu. Kipchumba Murkomen, power is temporary. Ruto atang'olewa 2027, na baada ya Ruto kung'olewa 2027, na wewe ndio utarudi kulia. So kama uko kwa uongozi, uko kwa mamlaka, umepewa kazi kubwa, wacha kunyanyasa wenzako. Hao wenzako unawanyanyasa saa hii, hao ndio watakunyanyasa huko mbele. Kipchumba Murkomen, tulia, tulia, wacha kwenda mbio. Hii Kenya tumeona mengi, na vile unaendelea my friend, hautamaliza vizuri, kwa sababu mi najua vizuri sana Kimani Wamatangi alisaidia sana William Samoei Ruto ndiye akuwe president, alisaidiwa na watu wa Mount Kenya. Sai hao watu wa Mount Kenya unawanyanyasa, ndio waliwasaidia, sai mnawanyanyasa. So watu wa Mount Kenya, mi nawaambia hivi, hii mambo ya Ruto kurudi Mount Kenya, anawaambia nyinyi ndio mlimpigia kura, aezi wawacha aende kwa wapumbavu. Hakuna wapumbavu wengine. Wajaluo hawako na Ruto, hata kama Ruto aliwatusi, Wajaluo hawako na Ruto. So hao Wajaluo hawako na Ruto. So Wakikuyu, watu wa Mount Kenya, mi nawaambia kitu kimoja, mkuwe na stand yenu. Kama nyinyi ni one term tuambie, kama nyinyi ni two term tuambie, lakini mjue William Samoei Ruto tunamtoa 2020.